Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema safari ya maisha ni kulia na kucheka. Ni somo zuri sana, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kusema na maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Karibu sana na Mungu akubariki.
I'm only human. I'm just a man.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema safari ya maisha ya mtu ni safari ya kulia na kucheka. Na safari ya mtu ni safari iliyojaa misukosuko mingi. Kuna wakati unaumizwa na watu uliowaamini sana. Wanaweza kawa ni watumishi wa Mungu, wanaweza kuwa ni wazazi wako, wanaweza kuwa ni marafiki zako, inawezekana kabisa akawa ni mke wako au ni mume wako na kadhalika, lakini uliwaamini sana katika maisha yako. Safari ya maisha ya mtu inawezekana kabisa ukawa umeumizwa na sauti ulizosikia kutoka kwa watu ambao hukutarajia kabisa wanafahamu habari zako. Kuna wakati unaumizwa na matokeo mabaya ya kazi ambazo unazifanya wewe mwenyewe katika maisha yako. Inawezekana wewe ni mfanya biashara na unafanya biashara lakini upati matokeo uliyotarajia. Inafikia mahali mtaji unakata au unashindwa kulipa mkopo na kadhalika. Unapata maumivu makali sana. Inawezekana wewe ni mwanafunzi, unajitahidi sana ili ufanye vizuri katika masomo yako, lakini kila unapoingia kwenye mitihani matokeo yanakuwa ni mabaya. Inaumiza sana. Inawezekana wewe ni mfugaji, ukaingia gharama kubwa kuwekeza katika mifugo, lakini hali inakuwa ni tofauti. Inaumiza sana. Hiyo ni safari ya maisha. Hali inakuwa mbaya zaidi pale wewe unapokuwa hujui unapoelekea. Sasa unapokosa kujua unapoelekea, ndipo unapotoa nafasi kwa wataabishaji wa maisha yako kupata nafasi ya kukushauri, kukuelekeza. Lakini ushauri wao na maelekezo yanayokupa yanakuingiza katika shimo la majuto, shimo la kilio. Utateseka sana. Kwa hiyo swala la kujua unakoelekea ni muhimu sana katika safari ya maisha ya mtu. Wako watu wameumizwa kwa namna ambavyo hawako tayari kabisa kuolewa au kuoa. Na wako ambao wameumizwa kiasi kwamba hawapendi kabisa kufanya kazi na wanawake au na wanaume. Hawaamini kabisa kwa sababu ya maumivu waliopata katika safari ya maisha. Na wako ambao waliumizwa kwa namna tofauti tofauti au walifikishwa mahali pagumu, ladha ya maisha ikapotea. Na wengine waliamua kujiua. Wengine waliamua kuteketeza familia yao yote. Ladha ya maisha ilipotea. Na hii yote inatokana na kutokujua unakoelekea katika safari ya maisha. Safari ya maisha ya mtu ni safari iliyojaa kicheko na furaha. Pale mtu anapojua njia inampasa kupita. Yaani ukijua njia ambayo unatakiwa upite kwenye maisha yako, Yaani maisha yako yatakuwa ni maisha ya kicheko na maisha ya furaha. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 8:14, maneno ya Mungu yanasema hivi: Yesu akawajibu, hata kama ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni wa kweli, kwa sababu mimi najua nilikotoka, ninakokwenda, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala ninakokwenda. Kwa hiyo Yesu pamoja kwamba alipita mambo magumu sana, lakini kwa kuwa alikuwa anajua njia, maana alikuwa anajua mahali alipotoka na mahali anapoelekea, maisha yake yalikuwa ni maisha ya kicheko na furaha. Unajua, ukijua njia, furaha ni kubwa, kwa sababu unauona ule mwisho kabla haujafika. Kwa hiyo mambo magumu yote tutakayokutana huku njiani hayawi magumu, yanakuwa furaha kwa sababu ya kile kitu ambacho unakiona mbele kwenye maisha yako. Njia ya maisha ni njia ya vita. Usipolijua hili, maisha yako yatakuwa ni ya kilio na majuto, yatakuwa ni maisha ya uchungu na huzuni. Safari au njia ya safari ya maisha yako ina vita nyingi sana. Kwa hiyo usipolijua hilo, huwezi kufika unapotakiwa kufika. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7 mpaka ule wa 8, Biblia inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Sasa huyu ni Paulo anazungumzia safari ya maisha yake. Kwa hiyo katika safari ya maisha yake alikutana na vita vingi, lakini alivishinda. Na anasema mbele yake amewekewa taji ya haki. Kwa hiyo kilichokuwa kinamsaidia ashinde ni kwa sababu alikuwa anajua njia na alifahamu kabisa katika njia ya safari ya maisha yake ni kuna vita vingi. Lakini cha muhimu ujue njia, ujue unakoelekea. Kwa hiyo unapojua unapoelekea, maanake unaiona taji mbele yako. Unaona yale mambo makubwa mazuri ambayo Mungu amekusudia, unayaona mbele, unayaleta sasa, yanakutia nguvu ya kushinda kila vita iliyo mbele yako. Kwa hiyo unapokutana na mambo magumu hayakusumbui, kwa sababu umeona yaliyo mbele yako. Mungu wetu ni mzuri sana. Sasa tuangalie eneo la vita kwenye safari ya maisha ya mtu. Kuna maeneo makubwa mawili ambayo adui anatumia. Eneo la kwanza ni eneo la mwilini. Eneo la pili ni eneo la rohoni. Ukisoma kile kitabu cha Nehemia ule mlango wa 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, alighadhibika sana, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Sasa ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa na Israeli ikawa katika dhiki kubwa, wakawa katika aibu. Na Nehemia na wenzake wakaamua kujenga tena ule ukuta. Na hapo ndipo vita ya safari ya maisha ya taifa la Israeli ilipoanza, kwa vita kubwa sana. Maana adui akupenda Israeli afanikiwe kwa ile sura ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo adui katika eneo la mwili huwa anajificha ndani ya mtu. Sasa hapa alijificha kwa Sanbalati ili asionekane wakati analeta uharibifu katika safari ya maisha ya mtu. Na lengo lake ni Kuteka fikra za mtu, kule kuwaza kwake, kwa sababu anajua akifanikiwa kuharibu namna unavyowaza, amefanikiwa kuharibu maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni lengo lake la kwanza. Lengo lake la pili ni kuiba muda, kwa sababu muda wako ukiibiwa, manake maisha yako yameibiwa. Ile mipango ambayo Mungu amekusudia hautaipata kwa sababu ya muda. Utakuwa unapoteza muda kwenye maisha yako. Sasa ndio lengo kubwa la adui. Sasa katika hii safari ya maisha ya wana wa Israeli, amejificha kwa eneo lake la vita ni kwenye mwili, lakini anatumia watu, anajificha. Kwa hiyo wewe ukianza kumwangalia Sanbalati, hautafanikiwa kumshinda adui yako, na ndipo atakapofanikiwa katika fikra zako, atapofanikiwa katika kuiba muda wa maisha yako, kwa sababu utaanza kumwangalia Sanbalati. Kwa sababu Sanbalati anaweza kuwa ni mke wako, Sanbalati anaweza kuwa ni mume wako, Sanbalati anaweza kuwa ni kiongozi wako, Sanbalati anaweza kuwa rafiki yako, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ukijifunza kumwangalia, ukijifunza kuto kuangalia mtu na kumuona adui yako, manake wewe utakuwa umehama, yaani umevihamisha vile vita kutoka kwenye uwanja wa mwili umevipeleka katika uwanja wa roho. Kwa nini? Kwa sababu vita ambavyo vinapigwana mwilini wewe huwezi kuvishinda mpaka uhame uende uwanja wa rohoni, ndipo unapoweza kumshinda adui yako. Kwa hiyo silaha kubwa ambayo adui anaitumia kwenye mwili ili kuteka fikra na kuhakikisha anaiba muda wako ni dharau au dhihaka. Ni silaha zake kubwa. Maneno ya kuuzi ni silaha yake kubwa sana. Ukiumia ujue amefanikiwa. Ukipata uchungu ujue amefanikiwa. Amefanikiwa. Ukisoma kile kitabu cha Nehemia ule mlango wa 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Sasa kwa kadri unavyovuka, unavyofanikiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, vita navyo vinakuwa vikubwa. Lakini kazi yako wewe ni nini? Usipigane vita kwenye uwanja wa mwilini, utashindwa. Vihamishe vile vita, vipeleke katika uwanja wa rohoni, kwa sababu kwenye uwanja wa rohoni ndipo unaweza kumwona adui, ndipo utapoweza kuona nia yake, utamshinda. Kwa hiyo kuna mambo atasema, kuna vituko atafanya, wakati mwingine anaweza hata kukushika ili atafute sababu ya kupata nafasi. Usimpe nafasi. Kwa hiyo siri ya Sanbalati na wenzake kushinda vita ni kupigana katika mwili, lakini siri ya kina Nehemia na wenzake ni kupigana katika roho, ni kuhamisha vile vita kuvipeleka rohoni. Kwa hiyo ukivihamisha vita ukavipeleka rohoni, maana yake ni kwamba dharau na mashutumu hayatapata nafasi moyoni mwako.
Watatukana watakavyotukana, lakini kwa sababu unajua safari ya maisha ni vita, hayakuumizi. Unayasikia kama hujasikia, unayaona kama haujayaona. Unakuwa umehama kutoka mwilini umeenda rohoni. Zaburi ya 119 ule mstari wa 105 unasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Huyu ni Daudi. Kwa hiyo Daudi anajua neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ukishamhamisha adui yako kampeka rohoni, akigundua uko rohoni, akufuatilii tena kwenye maisha yako. Utakuwa umeshinda hiyo vita. Kwa sababu Biblia inanikumbusha na inaniambia vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mbele yako kuna taji, na kwa kadri unavyoshinda vita, manake unakaribia taji ambayo Mungu amekukusudia, na ufahamu wako unaongezeka na hekima ya Mungu inaongezeka. Unakuwa ni mtu wa tofauti na maisha yako yatakuwa ni kicheko na furaha. Mungu akubariki sana kwa nafasi na muda uliotumia hapa Nuru ya Maisha. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb.